Mtazamaji, ni jambo la kuhuzunisha kujua kwamba unagundua unaugua ugonjwa wa saratani, alafu baada ya kwenda hospitalini, hospitali kuu ya Kenyatta ambayo na matumaini kwamba utapokea matibabu, uambiwe kuanzia leo hutopata matibabu hayo hadi mwaka 2017 kwa sababu hakuna nafasi kutokana na kutokuwepo kwa vifaa vya kutosha. Kwa nini iwe hivyo? Mwenzangu Nick Wambua na taarifa hiyo kwa kina.
Katika hospitali ya Mwea, Phyllis Wangari anajihisi kuwa na siku za kuhesabika duniani, kila siku kwake ikipoteza maana. Tangu mwaka 2013 amekuwa akipambana na makali ya ugonjwa wa saratani ya matiti. Tayari amepoteza titi moja na anahofu kuwa huenda akapoteza titi lake la pili ambalo limepata maambukizi.
Tumeuza kila kitu kwa mboma, tukafanya harambee ya kutosha. Mashinda kama hiyo ya pesa ndio napitia.
Phyllis anasema kuwa amezuru hospitali ya Kenyatta mara kadhaa kutafuta matibabu bila mafanikio.
Niliambiwa hizo nini chemotherapy zikiisha ndio nitaanza radiotherapy, na radiotherapy yangu nilipatiwa baada ya miaka 3.
Masaibu sawa na Emmanuel Kombe ambaye anauguza saratani inayojulikana kama Hodgkin's lymphoma. Kufika sasa hajaweza kupata matibabu. Hospitali ya Kenyatta hupokea zaidi ya wagonjwa 40,000 wa saratani kila mwaka, lakini ni mashine moja tu inayotumiwa kutoa matibabu baada ya mashine nyingine kuharibika. Ni kutokana na changamoto hizi ambapo wagonjwa wengi watalazimika kusubiri hadi mwaka 2017 kupokea matibabu. Je, ugonjwa upi unaojua ngoja?
Tunateseka kweli, tunateseka huko Kenyatta.
Wakawa wametuambia next booking itakuwa ni 2016 December, ndio anaweza kupata slot ya yeye kufanyiwa radiotherapy. Jambo hili likatukalia zito.
Mashine hii kwa jina Cobalt Machine imetumika kwa zaidi ya miaka 20, lakini sasa haiwezi kutumika tena. Ni mashine inayoweza kutumiwa kuhudumia wagonjwa wengi zaidi bila kuharibika ikilinganishwa na mashine yoyote ile ya matibabu ya saratani. Kupiga vita ugonjwa wa saratani, hospitali ya Kenyatta imeweka mipango ya kununua mashine mpya zijulikanazo kama linear accelerator zilizo na uwezo wa kuhudumia wagonjwa 50 katika kipindi cha mwezi mmoja.
This was procured for us by the ministry through KEMSA.
Kenyatta does not have equipment that is highly needed.
Ripoti kutoka kwa wasimamizi wa hospitali hiyo ni kwamba wagonjwa wengi wa saratani hufariki hata kabla ya kupata matibabu kutokana na uhaba wa mashine. Hospitali ya Kenyatta pekee inahitaji mashine 4 za aina ya linear accelerator kuweza kuhudumia wagonjwa wa saratani, akiwemo Phyllis Wangari ambaye ameanza kupoteza matumaini maishani.
Sisi tutakufa tu tukitibiwa huko Kenyatta, sababu kama mtu anatibiwa unaambiwa urudie chemotherapy ingine, si unaona hawafuatilii kitu ya hawatupatii dawa wakijua ni zitakusaidia ama zitakusaidia.
Serikali imeomba kuharakisha mchakato wa kuboresha utoaji wa huduma katika hospitali ya Kenyatta inayotegemewa na wengi kuokoa maisha ya wagonjwa. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.